We are dedicating this headquarters.
Jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
The stone that the builders rejected.
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. E Bwana, utuokoe, twakusihi. E Bwana, utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia kutoka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunaliweka wakfu, e Bwana, jengo hili la makao makuu ya TAG litakalo jumuisha chuo chetu cha ACTS hapa Dodoma kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba ambaye ametuita kwa neema yake kwa kumheshimu Yesu Kristo mwana wake aliyetupenda akajitoa kwa ajili yetu na Roho Mtakatifu aliyemfariji na kiongozi wetu. Watu wote tunaiweka wakfu makao makuu hii kwa ajili ya kutekeleza agizo kuu la Bwana wetu Yesu Kristo la kuvuna ulimwengu, kwa ajili ya kutimiza maendeleo ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Makao kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika sifa na maombi, kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Bwana Yesu Kristo na kuyashika maagizo matakatifu yaliyoamriwa naye, na kwa ajili ya huduma katika nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wote tunaiweka wakfu makao makuu hii. E Bwana, kwa ajili ya kuhudumia na kuwa watumishi katika nyumba ya Mungu, kufunza, kulea vipawa na karama na huduma nyingine katika kanisa la TAG. Watu wote tunaiweka wakfu makao makuu hii. E Bwana, kwa ajili ya kulijenga, kulikuza na kuliimarisha kanisa ambapo Kristo atainuliwa na litatangaza wokovu kwa njia ya damu ya Kristo iliyomwagika msalabani, na wanafunzi watatiwa moyo kuenenda katika utimilifu wa Roho Mtakatifu. Watu wote tunaiweka wakfu makao makuu hii. E Bwana, kwa shukurani kubwa kwa wale ambao vipawa na huduma zao zimewezesha ujenzi huu kufanyika, na kuwaombea kwa imani wale watakaotumika na kuhudumu hapa na siku zote zijazo za makao makuu hii ya TAG na chuo cha ACTS. Watu wote tunaiweka wakfu makao makuu hii. E Bwana, kwa ajili ya kuongoza na kuratibu huduma na juhudi mbalimbali za kuliletea kanisa maendeleo na kuujenga ufalme wa Mungu kitaifa na kimataifa, na kuifanya sasa na hata milele. Amen. Na sasa, jina la Mungu Baba,
And now, in the name of the Father and the Son
na Mungu Roho Mtakatifu,
and God the Holy Spirit,
tunaiweka wakfu makao makuu hii na chuo cha ACTS
we dedicate this headquarters and the Acts College
kwa utukufu wa Mungu Baba
to the glory of God the Father and his kingdom.
na ufalme wake. Tuombe.
Let's pray.
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Father of our Lord Jesus Christ,
jina lako likae katika nyumba hii.
May your name be installed upon this building.
Utukufu wako ujae katika makao makuu hii.
May your glory be filled in this national headquarters.
Uwe Bwana na mfalme wa makao makuu na chuo hiki cha ACTS.
Be the Lord and King of the national headquarters and ACTS.
Hekima yako itawale katika nyumba hii.
May your wisdom prevail and rule in this building.
Busara, maarifa na ufahamu
Knowledge and understanding
vitawale katika kazi zote za nyumba hii.
Be in charge of everything that is done in this building.
Lifanye kanisa la Tanzania Assemblies of God
Do help the TAG Church
kuwa baraka kwa taifa la Tanzania,
to be a blessing to the nation of Tanzania,
kuwa baraka kwa bara la Afrika,
to be a blessing to the continent of Africa,
na kuwa baraka kwa dunia yote.
And to be a blessing to the entire world.
Na sasa tunaliweka jengo hili wakfu kwako,
And now, Lord, we dedicate this building to you,
kuwa mtumishi mikononi mwako,
to be a servant in your hands,
kuwa mtendaji wa maono yako,
to execute the vision
katika jina la Yesu lipitalo majina yote.
In the name of the Lord, which is above all names.
Amen.
Amen.